Ziara ya mwamba wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuelekea katika uwanja wa Kamukunji ulianzia katika uwanja wa JKIA mara tu alipotua kutoka Afrika Kusini.
Baba karibu.
Katika hotuba yake kwa mamia ya wafuasi wake, Odinga anasema Ruto anafaa kuondoka mamlakani kwani yeye na wafuasi wake hawamtambui kama rais wa Kenya wala maafisa wake walio ofisini.
We as Azimio reject the 2022 election results totally. We cannot and will not recognize the Kenya Kwanza regime, and we consider the Kenya Kwanza government illegitimate.
Yule angetakiwa kuendesha Kenya kihalali sio mwingine ni Raila Amolo Odinga.
Anaitwa Gachagua. Ati he can sort Raila out in 2 weeks. Kuna mambo mengine ya ajabu dunia hii.
Kiongozi huyo aliorodhesha matakwa yake kwa IEBC, miongoni ikiwa ni sava kuwekwa wazi na uchunguzi wa kina kufanywa kuhusu uchaguzi huo.
The elections. That is why they and the IEBC refuse to provide us with the servers and the authentic data, as well as the election forms. We also noticed with dismay the involvement of some foreign nations in the rigging of Kenya's 2022 elections.
Inasema, if the foundations are shaken, what can the righteous do? It is clear they have shaken the foundations of justice, and therefore Kenyans have a duty to stand up in accordance with our Constitution 2010. And I want to refer to the bill.
Ambao ulifanyika mwaka jana ukiongozwa na Chebukati, wale ambao waliibiwa kura zao zaidi ilikuwa watu kutoka Mount Kenya. Kufikia hapa leo tunajua ya kwamba Chebukati alisema ya kwamba Mount Kenya tulimpatia Raila kura 800,000. Ukweli wa mambo kufikia hapa na hatujamaliza kuhesabu, kura ambazo zilipigiwa Raila Amolo Odinga kutoka Mount Kenya na hatujamaliza kuhesabu ni 2,607,957.
Viongozi wengine waliohudhuria wakimkashifu naibu rais Rigathi Gachagua kutokana na matamshi yake hapo jana kuwa yeye anatosha kumkabili Odinga. Mkutano huo wa Kamukunji ukiwa mwanzo wa misururu ya mikutano ya hadhara, huku Odinga akiahidi mkutano mwingine katika uwanja wa Jacaranda siku ya Jumapili. Victor Wanaswa, Mwanzo TV.